Wow, let's give Jesus a better hand clap.
Tũkũnĩe Yesu moko maseo.
Makofi mazuri kwa Yesu. Thank you. Wow. This is a real conference.
Ĩĩ nĩ conference ya w'o.
This is what is called conference.
Kĩĩ nĩkyo kĩtawa conference.
When we come to the conference,
Ĩla twoka ũkomanonĩ too,
we come to be revived.
tũkaa kũvuũkw'a.
We come to be energized.
Tũkaa kwĩkĩwa vinya.
We come to be revived.
Tũkaa kũvuũkw'a.
And we give God the glory.
Na twĩnenge Ngai ũtaĩo w'onthe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We can take our seats shortly.
No twĩkale nthĩ o kwa ĩvinda ĩkuvĩ.
In the presence of the Lord.
Kwĩthĩwa nĩvo kwa Mwĩai.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to give my appreciation
Nenda kũnengane mũvea wakwa
for Bishop Makau
kwa Bishop Makau
and the entire conference committee
na ala onthe mavangie conference Kwa kũtha kũtuma nĩũke vaa.
for having me here. May God bless you so much.
Ngai namũathime mũno.
I was here last year.
Nĩnaĩ vaa mwaka mũthelu.
And this year I'm here again.
Na mwaka ũũ nĩ vaa ĩngĩ.
I don't take it for granted.
Ndikwona ta mana.
Thank you for the invitation.
Nĩ mũvea nĩ kwondũ wa kũthokw'a.
May God bless you.
Mwĩai namũathime.
In Kase and Mwingi, you have great grace.
Kase na Mwingi mwĩ na mumo wa mwanya.
This is the preacher standing to minister at 10.
Ũũ nĩ mũtavany'a ũkũngama kũtavany'a saa 4.
Some people are now sleeping and beginning to dream.
Andũ nĩmakomie na nĩmambĩlĩlye kũota.
But we are preaching the gospel.
Ĩndĩ twĩtavany'a ũvoo.
I believe.
Nĩngwĩkĩĩa.
I believe.
Nĩngwĩkĩĩa.
When I get to heaven,
Ĩla nĩvika ĩtunĩ,
I will begin to look for you people.
Ngambĩĩa kũmũmantha inyw'ĩ andũ.
I like people of your caliber.
Nenda andũ ma mũthemba wenyu.
I like people of your kind.
Nĩnendaa andũ ma mũthemba wenyu.
The drunkard people.
Andũ ala mile.
The stimulated people.
Andũ manyw'ĩte kĩndũ kya kũchangamkia.
Andũ mena stimu sya w'o sya Ngai.
Watu wako na stimu ya kweli ya Mungu.
Mbakĩ mbĩu ntheu.
Tumbako ambayo imeiva vizuri.
Ati tumbako. Apewe makofi, pastor. Bwana asifiwe.
Taĩwe Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
It's a blessing to have people like you.
Nĩ wathimo kwĩthĩwa na andũ mailye tenyu.
The Pentecostal people are getting few.
Andũ ma kĩveva maendee kũnyiva.
People are becoming diplomatic.
Andũ maendee kwĩthĩwa me mangwana.
People are stopping speaking in tongues.
Andũ nĩmekete kũneena na ithyomo.
People are stopping tarrying in the house of the Lord.
Andũ nĩmekete kwĩkalanga nyũmbanĩ ya Yeova.
People are giving the Holy Ghost time.
Andũ nĩmambĩĩa ũthimĩa Veva Mũtheu masaa.
And they say,
Mayasya,
we must use medulla oblongata system.
No vaka tũtũmĩe kĩlĩko kitũ nesa.
We must be in the service only for 1 hour.
Twaĩle kũthaitha ĩsaa yĩmwe yoka.
In the 1 hour there is praise,
Nthĩnĩ wa ĩsaa ĩsu ve na kũtaĩa, ve na kũprogramiwa, ũtavany'a, ona ngũsĩ sya ũvoo, na kumya nthembo,
programmer, preaching, testimonies, offering, and announcements.
Na twĩtangasĩwa.
I was talking with one of my friends.
Nĩnaĩ ngũneena na mũnyanya ũmwe wakwa.
In those nations they call First Nations, First World Nations.
Kũya makĩtaa nthĩ ila syendeete.
He was telling me in his church,
Anambĩa kanisani wake,
he must manage 1 hour.
No vaka asũvĩe ĩsaa yĩu yĩmwe.
If he doesn't keep 1 hour for everything,
Ema kwĩkĩa syĩndũ syonthe saanĩ ĩsu,
you see a husband and wife
ũkoona kĩveti na mũũme
picking the children,
mayosania syana,
and they put some seats back there,
makwie ivĩla vaa ĩtina,
and they begin to take their supper, I mean their lunch or their breakfast.
Mayambĩa kwĩĩa ĩthĩa lĩu mũthenya, ũtheu wa mũthenya kana wa kĩoko vau.
Nekaka nevuavua Mose ailĩĩla mũveti wake kũũ amwele ngunyũ.
Na ukiona kama ni mchezo, mzee anaekelea bibi yake mguu ili akatwe kucha.
Yani ũkethĩa andũ mũndũ na mũka mayelana ngwaa kanisani nũndũ ĩsaa ya ũvoo nĩthelile, time ĩla meĩ nasyo ngoonĩ nĩ 1 hour.
Unaona mke na mume wanakatana kucha kwa kanisani kwa sababu masaa ishaisha.
So after that one wanasema sasa ni masaa yetu wanatumia.
Yavika kwasya nĩ masaa maitũ kũtũmĩa.
Nikate kucha.
Ndile ngwaa.
Amina ũtila ngwaa ayambĩĩa ũtuvya. Unajua vile unakata kucha alafu
Akimaliza kukata, anaanza kutoa makali.
Yani, ya inatolewa makali, inaanza kuwa smoothened.
Ĩkwĩthĩa nĩyanyoka, yethĩa ĩ smooth.
In church.
Kanisani.
And I asked him, "How do you manage that, sir?"
Namũkũlya, naku wĩkanaa ata na kanisa ũsu?
He told me there is no otherwise.
Ambĩa vai ũndũ ndonya kwĩka.
We are just bearing with the situation.
Twende kũmĩanĩsya na maũndũ.
I thank God I'm not bearing with the situation here in this conference.
Ngai mũvea nĩ kwĩthĩa ndikũmĩanĩsya na maũndũ
The hardest preaching is the preaching of bearing with the situation.
Ũtavany'a ũla ũtonya kwĩthĩa wĩ mũmũ nĩ ũtavany'a wa kũmĩanĩsya na maũndũ.
I'm a conference preacher to so many places.
Nyie nĩ mũtavany'a wa makomano maingĩ kũndũ kwingĩ.
You amaze me, people.
Nĩmũnzeng'etye.
You are the real Pentecostals.
Inyw'ĩ mwĩ kanisa ũla wa kĩveva ya
God bless you and keep it up.
Ngai namwathime na mũkwendeeo.
Don't quench up the fire.
Ngai ende kwakany'a mwaki.
In Jesus' mighty name.
Syĩtwanĩ nene ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to speak in this meeting
Nenda kũneena ũmbanonĩ ũũ.
because I will be leaving.
Nĩkwĩthĩa nĩngwĩthĩa ngũthi.
I'm having a meeting going on a place called Nuu.
Nĩna ũmbano wĩ Nũũ.
And that meeting has been going on.
Na ingĩ syĩthĩĩtwe syendee.
It is going on. I will go preach there tomorrow.
Nĩkĩendee, nĩthi ũtavany'a vau ũnĩ.
And on Saturday, I attend an ordination here at place called Bondoni.
Na wa Jumamosi ngĩthi vaya ordination kethĩwa Mbondoni.
And I go back to Nuu to preach.
Na ngũsyoka Nũũ kũtavany'a.
And be there on Sunday.
Na ngwĩthĩa vau wa kyumwa.
And on Monday, travel to Kitui.
Na Jumatatu ndithi Kitui.
And on Tuesday, I have a burial, a place called Mutomo.
Wa kelĩ nĩ na mathiko me Mũtomo.
The programs are there.
Mĩvango yĩvo.
But blessed be the name of the Lord.
Ĩndĩ ĩsyĩtwa ya Yeova ĩtaĩwe.
There is a lot of renewals.
Ve na kweũvw'a kwingĩ.
Before I came here, I had my national conference, which was very, very powerful.
Ndanoka vaa nĩnaumĩte Ũla ũnaĩ na vinya mũno.
And before our national conference,
Na ndanamba ũthi ũmbano ũsu wa nthĩ,
we had a whole county conference with Bishop Lai in Makueni.
Tũnaĩ na ũmbano wa county Makueni, twĩ na Bishop Lai.
And since that time of Bishop Lai's conference, I've never rested.
Na kuma ĩvinda ĩsu ya Bishop Lai, ndyaesa kũthũmũa.
But when I came to this meeting,
Ĩndĩ ĩla nĩnookie ũmbanonĩ ũũ,
because there is presence of God,
nĩkwĩthĩa ve kwĩthĩa vo kwa Ngai,
you feel renewed.
Kwĩw'a wĩ mweũvye.
The importance of having the presence of God in the meetings.
Vata wa kwĩthĩa na kwĩthĩa vo kwa Ngai maũmbanonĩ.
There is a lot of benefits.
Ve na mavata, maunĩko maingĩ.
You get strengthened.
Ũkwĩthĩa nĩweekĩwa vinya.
You get lively again.
Wĩthĩa na thayũ ĩngĩ.
So I'm so grateful for you having this kind of a conference.
Nĩ na mũvea mũnene Kwenyu kwĩthwa na ũmbano ta ũũ.
A conference where Jesus is not a mteja hapatikani.
Ũmbano ũla Yesũ ũtakwaa.
I have tried to preach all kind of meetings.
Nĩtatĩte ũtavany'a maũmbanonĩ maingĩ.
You go preach to meetings and I have even preached those meetings when Jesus is mteja hapatikani kwa sasa.
Na nĩtavanĩtye kũndũ Yesũ kwĩthĩa amanza ndoneka.
Yaani unahubiri 10 minutes, my friend.
Wĩtavany'a ndatĩka 10.
Unasikia kukufa.
Ũkwĩthĩa wĩw'a ta ũkw'a.
Ai, unaachia watu mkufo wao. Unasema si,
Wĩtiĩa andũ ũkw'ũ woo.
Unasema mimi sikai hapa.
Kwasya nye ndiĩkala vaa.
Do you know the reason why you see even sometimes straining to finish the message?
Nĩwĩsĩ nĩkĩ ũkwona tũng'ang'ana na kũmina
The problem is not we preachers.
Thĩna ti ithyĩ atavany'a.
Problem is you people.
Thĩna nĩ inyw'ĩ.
Led by your fathers.
Mũtongoeswe na aĩthe menyu.
Because you are causing God to be here every moment.
Nĩkwĩthĩwa mwĩtuma Ngai ethĩwe vaa kĩla ĩvinda.
And his presence is here.
Na ĩla evo.
And when the preacher stands here, he becomes new bloody wanga.
Mũtavany'a nake ũngamaa kũtw'ĩka waimbya vyũ.
Anakuwa renewed.
Aĩ kwĩthĩa nĩweũvw'a.
So wherever the presence of God is available,
Vala ve kwĩthĩwa vo kwa Ngai,
there is a lot of benefits.
Vethĩwa ve na unĩko mwingĩ.
Let's keep this presence of God.
Ketwendee kũsũvĩa kwĩthĩwa vo kwa Ngai.
This kind of presence, the nations are looking for it.
Kwĩthĩwa vo kwa Ngai, nthĩ nĩsyũmantha.
Praise the name of the living God.
Ĩsyĩtwa ya Yeova ĩtaĩwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Ĩsyĩtwa ya Mwĩai ĩtaĩwe.
If you allow me, Bishop,
Ethĩwa no mbĩtĩkĩlye, Bishop,
next year, August,
mwei wa 8 mwaka ũkĩte,
come to preach our national conference, and you and this powerful praise and worship team will be the guests.
Ũke kũtavany'a ũmbanonĩ wa kĩnzĩ, na ainia na akũni ma mĩio nĩmo makethĩwa aeni ma ndaĩa.
We have a national conference of our ministry called Heaven on Earth.
Twĩ na ũvoo ministry twa ĩtu kũũ nthĩ.
Come and come with Mama Overseer and the overseer and his sons and these guys trying to do things here.
Ũke na mama overseer na overseer na athũkũmi aa monthe me vaa.
Praise the name of the Lord.
Ĩsyĩtwa ya Yeova ĩtaĩwe.
I welcome you to Makueni.
Nĩnamũthokya Makueni.
Come and let us have the heaven on earth.
Ũka twĩthĩe na ĩtu kũũ nthĩ.
In the name of Jesus Christ.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto.
Every time your father comes to Makueni, he blesses us.
Na ĩla ĩthe wenyu oka Makueni ũtwathima.
So I plead that next year you don't come alone.
Nĩngũkwĩsũva ndũkoke weka mwaka ũkĩte.
Ũka no wathi wonse.
Kuja na wimbo yote.
Ũka na ũsũkũu.
Kuja na wajukuu.
No ũka na anau.
Kuja na watoto wako.
Tũkũne ithembe na tũina, tũisũnga na tũina mbathi sya veva.
Tupige vinanda na tuimbe nyimbo za roho.
Ĩvinda ya Wamũtonea nĩnathelile.
Wakati wa huo wimbo iliisha.
Wamũtonea Mwĩai Yesũ. Na kasee kaivika katĩ kaikwama, kayambĩĩa kũota na yambĩĩa kũombosya. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya ũvuũkyo, ĩĩ nĩ ĩvinda ya mwaki.
Hii ni wakati wa uvuvio, wakati wa moto.
Mũkaete bishop.
Mtaleta bishop.
Mũka encourage praise and worship team na worshipers moke.
Mtamuhimiza bishop na waimbaji wafike.
Ndiasyũkĩĩsya ũndũ nĩkyavya ngwatĩlo.
Mambo imeharibika.
Bwana asifiwe.
Amen.
I extend this invitation for the conference for all of you to find a way to come to Makueni, to come to the Heaven on Earth conference.
Mũmanthe ũndũ mũvikanga Makueni conference inyonthe.
Vai mbaka nzeo ta vasita aitavany'a kũndũ weninĩ, kũndũ weninĩ, ayona a mwana e mayuwa mbu vau, maisĩlĩla na maikathĩĩa ũvoo.
Hakuna mahubiri mazuri kama baba ya mtu akiona watoto wake wakipiga kelele wakati anahubiri.
Bishop yasya mĩtuka ĩĩ yonthe wene vaa ĩketha vau.
Hizi magari zote unaziona zitakuwa pale.
Thank you. You are very much welcome.
Mwĩ athokye.
In Jesus' name.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ.
I came with Pastor Mangi.
Nĩnũkie na Pastor Mangi.
You made me drunkard. I forgot to introduce him. He is my pastor in our church.
Mũmilĩlisye mpaka na noolwa ikuweta kana nĩ pastor kanisani.
When you see me traveling everywhere,
Ĩla wambona ngũthi kũndũ,
I leave him in the church. He has been very loyal and very trustful, and he has got no trust deficit.
Nĩwe nĩ mũtia kũya kanisani, nĩ mwĩkĩku na ndetha na ũnyivu wa kwĩkĩka.
And he can be here, I preach, and even if he will not greet, he will be still saved.
No ethĩe vaa ona alea ũkethania bado kwĩthĩa no mũtangĩĩe.
Kũu nĩkw'o kwĩtawa kuokoka. Wavika ĩtunĩ wĩthĩe Mangi Mama ndũnavika ĩtunĩ, wavika ituunĩ.
atekwo. Kuokoka.
Waliũla kĩu nĩ bahati waku.
Unaweza kuwa hujafika mbinguni, umefika kwa viti.
And I came with another young man here.
Na nooka na kĩmwana kĩngĩ.
Very, very short, but very dangerous.
Mũkuvĩ lakini nĩ wambanga.
He is an engineer and a technician in our church.
Ni engineer na technician kũya.
That young man up there is called Joshua.
Mũtumia wa kamwana kau ketawa Joshua.
God bless you so much.
Ngai nakwathime mũno.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in the interest of time, I want to believe that we are living in the end time where people are understanding many languages at a go.
Na nĩ kwondũ wa mavinda nenda kwikia twikalite ivinda ila andu makwikia luka tofauti ivinda o imwe.
Yaani tuko wakati ambao watu wanajua lugha mingi.
Wa andu ni mesi luka mbingi.
So I will use one language which will be mixed with the English and Swahili and Kijaluo kidogo.
Nikutumia luka imwe ila ivulanite na luka syonthe.
Where have you been? You did not come to interpret to me, and you are very testy, and you are very testy. Thank you so much.
Thank you.
Just thank you so much. You are interpreting well, but in the interest of time, just let me use just one language. I will use English, Swahili, Kikamba kidogo, Kijaluo kidogo na Kimeru na Kitharaka mingi. Bwana asifiwe. Ili tuweze kukomboa muda na wakati wetu. Si nilikwambia kuna mama alijazwa na roho akaanza kuongea na Kisungu mpaka akamwambia Jesus, thank you very mudhulumukation. Na wakati aliachiliwa na roho, nikamuuliza mama, what is thank you very mudhulumukation? Akaniambia that one means ni mubea na kidhulumuko, yaani ni mubea na mituki. Bwana asifiwe. Nikajua ya kwamba roho akija watu wanaweza ongea lugha mingi. Kwa hivyo kwa ibada hii nitaongea lugha, nitahubiri peke yangu, sio kwa sababu ya shida. Interpreters wote wa hapa ni Wapentekote, wako na kilomba na mafuta, wapewe makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu tusiwe na kesha, maana mhubiri akiinterpretiwa achokangi, anaweza hubiri mpaka Eutychus akakufia kwa ibada na akaenda kumfufua na wakarudi kwa service. And to avoid that, allow me to speak in Swahili and some English and some other languages. Hallelujah. Na ukisikia Kisungu imekupita, sema Holy Ghost come down very mudhulumucation. Utasikia umepata neema ya kuelewa hata Kisungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Usiku wa leo nataka nizungumze mambo machache tu, only one point, na sitachukua muda mrefu kwa sababu ya Yesu anakuja hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya fighting the spirit of limitation, kupigana na roho ya vizuizi na vikwazo za kukuzuilia kusonga mbele, kupanua mahema yako. Mpanuzi wa mahema, mtu yeyote ambaye ako engaged na enlarging things and extending things, that person must fight and wage war against limitation. Watu wote dunia hii ni watu wanaenda mbali. Watu wote generation zote ni matajiri. Watu wote duniani ni wakubwa, lakini kinachowatatiza ni vizuizi za maisha yao. Watu wote duniani kama wanaweza ondolewa visungumukuti. Najua visungumukuti. Visungumukuti ni mapepo na majini na masulumbumbu ambaye kazi yake ni kuzuilia mtu asifike kule anaenda.
Watu wengi maishani, hata watu walikwama kuextend, hata watu waliwacha kuenlarge, not because they have no vision, no, ni masulumbumbu iliwanyonga na ikawaweka vizuizi. Na ibada hii mimi nataka tuachilie ngumi, taekwondo na midhuko ya kiroho. Mwambie jirani yako, ibada hii ya dakika fupi ni ya fujo. Mwambie hii ibada ni ya kitai. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika maisha ya watu, watu ambao wangekuwa watu wakubwa, watu wazito, watu wameinuka, watu wana neema, huwa wanatatizwa na maroho ya vizuizi. Hakuna mtu hawezi fanyika kitu, ni vile watu wamewekewa vizungumkuti mingi, vitu ya kuwasuffocate, vitu ya kuwanyonga, vitu ya kuwazuilia, vitu ya kuwachelewesha, vitu ya kuwakwamisha. Inaitwa the spirit of limitation. Every family can go far. Every family can be great. Every person can become a mighty man of valor. But because of the limitation, people don't make it. We have people in this life ambao waliumbwa wakiwa watu wakubwa, lakini walitatizwa. Wengine ni kama mtu kama Gideoni. Gideoni alikuwa mtu mkubwa sana, lakini alipozaliwa na alipokuwa anaendelea kugrow, stumbling blocks, limitations zikawekwa nyumbani kwao. Baba yake akainua madhabahu ya kishetani. Judges chapter 6, I think verse 12. It is not in my notes, but it is there. The Bible says, Gideon was a mighty man of valor. And one day the angel appeared and greeted him. "Mighty man of valor, good morning." He said, "I am not a mighty man of valor. Mimi sio mtu mkubwa. Mimi sio shujaa. That is a wrong identity. I am not so." Why? Because anasema ya kwamba I am the least in our family. I am the weakest in our family. Our tribe is the weakest. Ndiyo dhaifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mighty man of valor, lakini hata anaitwa hivyo anakataa, anasema, "No, Mungu, I'm not. Mimi ni mdhaifu. Kile niko nacho ni historia ya kwamba kitambo Mungu alikuwa anafanya mambo makubwa. Mungu alikuwa anainua watu. Kitambo Mungu alikuwa anatumia watu. Watu walikuwa wanaona nguvu za Mungu. Watu walikuwa wanaona uwezo wa Mungu. Mimi yule Mungu ninajua ni wa hekaya, Sambuniwasi, ni story, but I have no experience." Kwa nini? Kwa sababu katika maisha yake baba yake alikuwa ameinua madhabahu, na hiyo madhabahu ikafanyika limitation, ikadhoofisha Gideoni, ikanyonya Gideoni, ikamunyonga, ikamaliza, akawa mtu wa kawaida. Watu wengi wamefanyika wa kawaida kwa sababu ya limitation maishani mwao. Hakuna pastor kidogo. All the pastors, we are mighty men. Lakini kuna maroho hudhoofisha mchungaji, anasikia, anasema ya kwamba namina mwako nĩ pastor, kĩndũ kĩĩ kĩvw'ana o kĩvw'ana, ngakitia. I might resign anytime if this ministry does not behave. Why? Kwa sababu ya changamoto za huduma, kwa sababu ya limitations. Kuna mtu katika maisha yake anakaanga kwa ndoa kwa kuvumilia kwa sababu ya malimitation. Life ya mtu iko na open heavens, lakini kuna maroho huwa yanakuja, inaweka limitation, inaweka kizuizi, inaweka the suffocation system, vitu ya kumsuffocate.
Kanisa inaweza zuiliwa, ndoa inaweza wekewa limitation, biashara ya mtu, taaluma ya mtu inaweza wekewa limitation, huwe hapo hautawahi vuka. Praise the name of the Lord. Exodus chapter 1 verse 9. The Bible says, speed up with me on the screen, thank you. Look, he said to his people, the Israelites have become far too numerous for us. Which version is this? Okay, bring 10. Come, we must deal shrewdly with them, or they will become even more numerous. And if the war breaks out, we'll join our enemies, fight against us, and leave the country. So they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Rameses as store cities for Pharaoh. All these are limitations. But more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites. Listen, the Bible says Israel, Waisraeli, Israel was growing very faster. The numbers was increasing. Idadi yao ilikuwa inaongezeka na Israeli ilikuwa iwezi zuilika, na wakawa wanaendelea sana. Wamisri wakaongeleshana, wakasema lazima tuweke speed governor ya hawa watu, lazima tuweke kizuizi, lazima tuweke limitation, lazima tuweke barrier, lazima tuzuilie hawa watu wasipite hapo, maana wakipita hapo wataenda sana, wakipita hapo watatuweza. Hawa watu wanaendelea kuwa wajasiri sana, wanaendelea kuwa very powerful. Hawa watu wanaendelea kuinuka, wanainuka kwa jamii, wanainuka kwa biashara, wanainuka kwa familia, wanainuka kwa watoto, wanainuka kwa huduma, wanainuka kwa kazi. Wakasema, njooni tufanye kitu na hawa watu, njooni tuzuilie hawa watu, njooni tuweke road block, watu hawa waache kwenda na haraka. Sikiliza, hiyo roho haijawahi isha. Hata wa leo ukionekana maishani unakaa kama unafaulu, unakaa kama unashinda, watu huitana hata kwa vijiji, watu huitana hata kwa miji, wanasema hii familia ya fulani vile inaendelea, watoto wake wote wanasoma, watoto wake wote wamepata kazi, maisha yake inaendelea. Njooni tuweke kizuizi maishani mwake. Sikiliza, hauwezi panua mipaka, hauwezi panuka katika maisha yako kama haushughulikii limitation za maisha yako, limitation za huduma yako, limitation za wito wako. Kila mtu, kuna mambo mtu anawekewa limitation. Hata eneo ya biashara, hata eneo ya kazi, hata ukiperform vizuri eneo yako ya kazi, kuna watu husemezana, wanasema tutafanyaje, fulani anainuka. Na ndio sababu nasikianga Wakamba wakisema, ngania nĩwũkĩlile o tũilea. Mwana ngania nĩwendeeie tũilea. Mailea maiweta, mesaa ũweta, ĩla wakĩla mbingo syoo kadhaa. Wakati umeruka vizuizi zao kadhaa, ndivyo huwa wanakuja kusema. Ukisikia wamesema, huwa wameshaweka limitation mingi.
Hata wahubiri tunawekeangwa limitations. Unaweza wekewa limitation na hata watu, na wengine watu wa karibu sana. Hata unaweza wekewa limitation na wachungaji wenzako. Hata mchungaji anaweza toa pepo na anaweza ongeleshana na kasichana na huko. Na unajua tusichana ndio tunapagawangwa sana. Hata wale huwa wanalipwa kugeuza munio munuka ni wadada. Yeah. So mdada anaweza changanywa akili, aambiwe tukiingia kwa ibada pagawa na useme mumetumwa na pastor fulani. Yeah, those things are happening in the towns. Kama hapa hamjafika hapo, pinge, ondoeni hiyo limitation leo. Hiyo maroho hufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja katika huduma yetu, secretary wa DC alijoin church yetu. Alipojoin church, alikuwa ametoka kanisa yake mahali na akaja kanisani. Mchungaji wake akamfanyia follow up kwa nyumba, wakakubaliana akamwambia ya kwamba pastor, mimi nakupenda, hata sina ubaya na wewe, na kutoka leo najicommit, mimi ndio nitakuwa nina fill gas ya kwako nyumbani na ya kanisani, lakini niruhusu nisikuje church. Hii hapa nasikia ninabarikiwa, nasikia hii kanisa nimeingia, ninajengwa. Naye alikuwa mama ameachwa na mume wake, na mume wake ameondoka kwa ndoa, ameondoka, amekuwa mrukajia. Na siku moja nikihubiri kwa crusade, Roho wa Mungu akaniambia kuna mama ako jikoni anatengeneza sapa, lakini mume wake amechukuliwa na mitishamba. Na nikasema mahali popote ulipo mama, leo niko na msaada wako. Wachana na kile unafanya, kwanza niombee maisha yako, mume wako arudi. Huyo mama kumbe ni mke, kumbe ni secretary wa DC by then. Hatukuwa na governor, hatukuwa na wale tulikuwa nao ni ma DC. Huyo mama akakimbia kutoka kwa estate, akaja akaniambia ni mimi, niombee. Nikamwombea. Nilipomwombea baada ya siku 3, mume wake akatoka kule alikuwa ameshikwa, akarudi nyumbani. Huyo mama akasema hii kanisa, hii ndio kanisa itakufa na hii. Hii ndio kanisa itanizika. Najua kamba wanapenda kuzikwa sana. Kila mtu anakuja kanisani kwa sababu ya kuzikwa. You are not here so that we can bury you. You are here so that we can usher you to your destiny. You are not here for burial. We are not here to bury you. We will not bury you because you are not dying. Hautakufa. Wewe ni wa kuishi. Sasa huyo mama nimerudisha mume wake ambaye amepotea muda mrefu. Hiyo Sunday akakuja church. Sunday ile ingine akakuja church. Ile ingine akakuja church. Pastor akamkujia kwa nyumba. Sunday ya pili akamkujia, akapata amekuja kwetu. Alipokuja kwetu, pastor akamkujia kwetu kanisani. Pastor akampromise, nitakuwa nakukujia na ngari na familia, na wabeba na ngari yangu, na wapeleka kanisani na warudisha. Msiende hii kanisa. Hii kanisa inatumia mitishamba. Hata hiyo muujiza uliona wa kuleta mume wako ni mtishamba. Hiyo si Mungu. Hiyo si Mungu. Akamwambia si Mungu aje. Na mume wangu siku hizi ananiita majina hajawahi niita. Eti sweetheart. Bishop anasema avocado. Bwana asifiwe. You make me laugh. I love your pastor. Praise the name of the Lord. Akasema all the time my husband calls me a dog. Actually mume wake alikuwa anamwambia hii wiki no utebata no wikala no kalata chei no ngino thitebata ai mutu ando ndaenda atebata. Lakini akatupiwa mapepo, akaanza kusema ati mke wake anatembea kama bata, kama bata.
Akamwambia, siku hizi my husband ananiita ile majina alikuwa ananiita zamani. How can you tell me that this church is not using God's power? And they don't know me. Na mchungaji alipewa mtu, alinitaja, alisema kuna mtu ako jikoni, na nilikuwa jikoni, na ameachwa na Bwana, na mimi nilikuwa nimeachwa, na akaniambia atamuita na atamuondoa kule amefungwa. Na alikuwa amefungwa mbali, hakuwa amefungwa hapo Makueni, alikuwa principal. Mume wake alikuwa principal na alikuwa anasomesha Machakos, mbali na Makueni. I can't mention the school because hii dunia ni village. Alikuwa anasomesha shule akiwa principal Machakos, na amechukuliwa na clerk. Kamutu akana pesa, kamwanamke akana hata pesa, hata si mwalimu mwenzake, kamechukua principal. Kasakwa kamechukua principal, na mke wake ni secretary wa DC, anapata pesa mzuri, like what is this? Lakini jambo akasikia sauti ya Bwana akajoin church. Pastor, nikihubiri, pastor wake akakuja akasimamisha gari hapa nje na akateremsha kioo, akateremsha kioo, nikasikia kufufuka, neew'a kuthayũũka, lakini nakw'a nũndũ nakuĩte tene. Maandĩko mekwasya tukue. Biblia inasema sio sisi tunaishi, ni Yesu. Nikasikia kufufuka. Unajua kuna saa unaweza chokoswa na mtu ukasikia kufufuka kwa mbali, yaani ũkew'a tũsitimu twa tene, yaani ũkew'a ĩla mbaki ya tene ĩla wakũnaa aũme nayo mĩthũku, ũkew'a yambĩĩa ũtũvatũva. Nakũlya mũtumĩa ũũ nĩthi nĩmũkethye ngethi sya Kĩvendekote kana nĩmweke. Nilikuwa nasikia niende nikihubiri na nichukue mchanga nimumwage macho nimumwambie awe na adabu. Lakini Roho wa Bwana akanikumbusha nilikufanga, mimi ni mkufi. Roho wa Bwana akanikumbusha nilikufa, sipigani tena, mimi si mtu wa kisirani tena. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa na kisirani mbaya. Mimi kabla sijaokoka, hata kama unanishinda vita, nitakupangia. Nitakupangia. Heri niwe heri, hata kama una nguvu namna gani. Friday no ĩkavika. Nyie nokitaa Friday. Aũme ala manzinda vinya Monday. Nokitaa namo Friday. Na maana ninajua huyu jamaa ile ngumi aliniunga, alinipatia. Najua huyu bwana kingumi simuwezi. Kwa hivyo naweka mawe. Naweka mawe kwa mfuko. Alafu tukienda nyumbani ninaitoa naiweka huku. Tukiendelea kupigana, nakunja ngumi namungonga na njiwe. So ndiakweka, onethĩa nũmbũĩte, wanzinda ngumi, ndwĩnzinda ĩvia. So nilikuwa mtu wa kisirani. Nikasikia kufufuka hiyo siku. Nikasema, huyu, kwa nini hii madharau? Yaani amefuata huyu mshirika mpaka nyumbani, mpaka akuje kwa kanisa. Na anaita ushers, anasema, "Niitieni fulani." Anasema, "Niitie fulani, kuna mtu ako hapo. Kuna mtu ako hapo." Bwana asifiwe. Na anaongea maneno mbaya. Anasema, yaani hata ile kuhubiri nahubiri siko peke yangu, tuko wengi. Yaani anasema ya kwamba hata hawa watu wananifuata. Ni kushika, nimeshika akili zao. Eti ni masulumbumbu ninatumia. Bwana asifiwe. Kasikia kufufuka kidogo, lakini nikakufa tena. Hata sasa mimi ni mkufi. Siishi tena, ni Yesu anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Limitation. Makanisa huwekewa limitation. Unasikia ile kanisa si bure, haikai hivyo bure. Kanisa inawezaje kuweka viti za aina hii? Kanisa ya ushago, yaani inawezaje kuwa na mascreens? Inawezaje kuwa hivi? Na unaambiwa pale si bure. Inaitwa ministerial limitations. Mtu yeyote ambaye anataka kupanuka Lazima apambane na ngome ya limitation. Kama familia yako itatoboa, lazima uangushe ngome ya limitation. Kama biashara yako itasimama muda mrefu, lazima uangushe ngome ya limitation. Kuna watu huona kanisa ikianza wanasema au kanisa imeanza juzi, inawezaje kufika kiwango hii? Si bure. Wanajaribu kuweka limitations, na njia moja ya kuwekewa limitations, huwa kunaachiliwa false accusation, wrong impressions. Yaani unasikia watu wana feel insecure with you because there are some rumors going on. Let me tell you, don't be and don't care. Every rumor that goes on around against you, kill it before it kills you. It might not kill you physically, but it can kill your influence. It can destroy the trust. When people stop trusting you, they will never believe you as a man of God. When people begin to develop some doubts that this is a true man of God, hawezi kukupatia kichwa yao uwekelee mikono. Bwana Yesu asifiwe. So kile maroho yanaweka kwa watu ni limitation. Unakuwa limited. Vizuizi. Unawekewa vizuizi. Wanasema ya kwamba hawa watu wana grow very faster, tuwawekee kizuizi. Wameongezeka sana, wakasema tuwafanyishe kazi ngumu waache kusaana. Tuwafanyishe kazi ngumu wawe awako. Lakini Biblia inasema kadiri ya vile waliwawekea kazi mingi ndivyo walizidi kuongezeka. Kumaanisha walishinda limitation in their lives. Give the Lord a good hand clap. Shala makura basuka makapa rozia. Hallelujah. Glory to God. Listen to me. Limitations ni mbaya. Limitations zinaweza fanya mtu asimanifest greatness yake. Inaweza kukufanya usipanuke. Limitation huja katika maisha ya mtu kumfanya abaki vile alivyokuwa. Watu wengi mlio hapa, if you can overcome limitations in your life within 1 year, you will be very far. Praise the name of Jesus. Jump to verse 15. When they realized that these people are still increasing, wakapanga, wakaweka limitation ya kuwaulia watoto. Maandiko inasema, then the king of Egypt spoke to the Hebrew midwives, of whom the name of one was Shiphrah, and the name of the other Puah. 16. And he said, when you do the duties of a midwife for the Hebrew women, for the Hebrew woman, and see them on the birth stools, if it is a son, then you shall kill him. But if it is a daughter, then she shall live. Listen, these are life limitations. Wanaambiwa ya kwamba wakati mtakapokuwa mnapea service kama wakunga, mkiona amezaa mama Muebrania amejifungua kijana, mnyonge, muue papo kwa hapo. Hiyo inaitwa limitation. Roho ya limitation haipendangi ukiwa na kitu chako, haipendi ukiwa na kitu kinaitwa chako. Roho ya limitation huwa haitaki huwe mtu fruitful. Roho ya limitation haitaki mtu anazaa. Roho ya limitation haitaki mtu ambaye ana uwezo wa kuzaa. Yaani unaweza zaa wana wa kiroho na wa kiasili. Roho ya limitation inaweza fanya hata mchungaji asizae wana. Ukizaa mshirika mmoja unaua yeye, unamaliza.
Bwana asifiwe. Roho ya limitation inaweza kufanya hata wale watoto wako umezaa wasikuje kwa church yako. Mimi nimeona watu, nimeona familia za wachungaji zinakataa makanisa yao, wanakuja church, wanaenda church zingine. Mwingine nilimuuliza, kwa nini usiende kanisa kwa baba yako? Na unajua baba yako ninampenda na napenda tuhifadhi heshima. Akaniambia, mimi niruhusu tu niabudu hapa. Mimi ukiniambia nikaabudu kwa baba yangu nitarudi kwa dunia. Nikajua huyo mtumishi wa Mungu amewekewa limitation ya kutozaa. Watoto wake wakatai injili, watoto wake wakatai huduma yake. Yaani mtoto ameokoka na hataki kuabudu kwa church ya baba yake. Hiyo ni nini? Ni malimitation. Mtu anaweza wekewa vizuizi maishani mwake, upate ya kwamba hauwezi panuka, hauwezi endelea, maana kila pande unataka kupanuka kumewekwa jiwe. Kila eneo unataka kupanuka kumewekwa kizuizi. So lazima upigane vita za kuondoa vizuizi. Israeli walikuwa wamewekwa kizuizi wasiongezeke. Yaani kama walikuwa watu 10, watu 100 wakae hivyo. Na makanisa huwekewa limitation. Kuna makanisa inawekewangwa limitation ya watu 20. Kukiongezeka watu watatu, wale wa zamani wanapigwa transfer, wanaondoka, kuna baki ile 20. Kuna makanisa imewekewa idadi, hamuwezi fuka hiyo idadi. Mnaabudu watu 20, watu 15. Kama kuna mzee ameretire, ametoka Nairobi na amerudi nyumbani na mke wake anaabudu hapo kwako, akikuja mzee anaanza kwenda kanisa ingine na anatoa sheria, anasema lazima watu waabudu mahali mimi ninaabudu. Unafikiria shida ni yeye? Sio yeye, ni ngome ambayo imewekea hiyo kanisa limitation. Watu wasipite hiyo idadi, watu wakae watu 100, watu wakae 50. Wahubiri lazima tuvunje hiyo limitation. Hata conference zinaweza wekewa limitation. Mapepo yaseme hii conference haitawahi fika watu 1,000 kwa conference hii. Kwa nini? Watu wakikuja hii conference wanatoka wakiwa watu tofauti. Watu wakikuja hii conference wanaenda wanageuza familia zao, wanaenda wanageuza department zao, wanaleta influence kwa makanisa yao, na shetani anaweka limitation. Watu wa maana wanazuiliwa kuja. Hiyo limitation, hiyo kizuizi tunaivunja leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna makanisa huwekewa limitation, wanawekewa limitation, inakuwa hii kanisa isiwe na washirika wako na akili. Kanisa hiyo iwe na ndumba kando nthei, yaani ndokwe ite vision ngitha mawa pulale nzei. Makanisa yanaweza wekewa limitation, iwe hiyo kanisa yote. Mimi kanisa yangu niliwekewa hiyo limitation, na ile limitation niliwekewa baada ya kuanza kanisa yetu. Niliwekewa limitation ya kupata mamaid watupu. Maids, yani athũkũmi ma nyũmba, andũ makwĩwa mũcara wa 2,000 those days, 3,000. Mũndũ ambĩa kwĩva tithe, aiva 30. Maids, mamaid ya andũ ũtatavya ũvoo wa Kĩsũngũ. Ũmwĩa praise Jesus, maikũlya ai kyaũ? Kĩu ti kĩtaiĩ. Yaani unaletewa watu, unaletewa watu, pulale vaki ni nthei. Huyete wandu matamba kũtethya. I remember one maid moja alikuwa mshirika wangu na alikuwa mjinga. Yaani alikuwa wale watu ambao hawana kichwa mzuri. Yaani wale watu wanakuanga kuna mbuzi, pembo isioze na kuoma lalani. Sijui kama mmewahi kutana na hao wasichana ambao wanakuanga si sober. Kwa hivyo kuajiriwa anaweza kubali mshahara wowote, maana sio sawa. Amana Ama no kika mwana ndesi undungi. Ona leu ekia munu onthe no nginya athimiwe munu nundu ni itila. Na hiyo asu ni mwandu ala Ngai, andu asu nimo yukwikwa limitation ukune obona mo. Mina hata iwe. Ukamwĩa aende ekie mavia ma microphone, aithi ekia muthanga. Why? Umepewa watu hawawezi kukusaidia. Huduma inaweza kuwekewa speed governor, inakuwa hiyo kanisa. Umepewa ma jobless people tupu. Mimi nilisuffer twice. Ya wa kwanza walikuwa maids. Wa pili wale wamama nilipata wako na familia. Nilipata wamama ambao wameolewa na wazimu. Wameolewa na wazee bure kabisa. Mzee anaenda kufanya kazi kibarua. Akipata kazi, anakunywa yote na analala huko, na tomorrow anaenda to the next village. Yani anasonga. So, nilikuwa na, I will never forget, nilikuwa na wamama wanne. Walikuwa wameolewa na vulali tupu. Mzee angepotea nyumbani wiki 2. So, hao wamama tukimaliza ibada, na mama mazia itetaitongu, walikuwa wamezaa. Yani kamoja kako kwa mgongo, kengine kako hapa na kengine kako kwa tumbo. Wote. Na sasa mzee ameenda wiki 2. Alienda kazi ya kulima, akakosa. Akaenda village iko mbele, akaenda ingine na hakuji. Kwa hivyo tukimaliza ibada, hao wamama wote wakiwa wanne wanakuja kunililia njaa. Na tutoto twao, na tuo twana no twaĩ tukoni men. Yani sai after service, twote tunaingiwa na roho ya kulia bure. Twenda thembo, tunataka sadaka. Wote wanataka tugawane sadaka, niwanunulie unga. Yani twana tulimo, yani wesa ithia, nĩtwĩsĩ ũthaithi wathela, nĩtwĩsĩ mũyo wa nzembo. So tutoto, wao wenyewe hata hawakutoa sadaka. Lakini tutoto tukimaliza ibada, ni twote tunaanza kulia, kale kako mgongo, kale kameshikwa mkono, kale kako pande hii, twote na, "Mami, nataka chakula, nasikia njaa." Wewe iwe ni syana 10, syonthe iyasya nzaa. Naku wĩ mũsyai nĩwĩsĩ woo wa mwana ĩ. Nilikuwa nawanunulia unga, ilikuwa inaitwa Mobile, sijui kama siku hizi iko. Wanunulia kila mtu Mobile, ka Mobile, kaunga ya Mobile, kaunga ya Mobile. Siku moja niliwanunulia unga ya Mobile, nikaachwa bila chakula. Nikaachwa bila chakula. Monday morning na nimemaliza jioni sikukula. Uzuri sikuwa na my wife there hapo kwa hiyo mji. Nilienda nikafungua church. My wife alinijoin after 6 months. Ndiye alitoka Mombasa, akaja kunijoin. Hizo 6 months za kwanza, ile kisirani niliona. Wote wanakulilia kamobile, kamobile. Mpaka Monday moja nikauliza Mungu. Nikauliza Mungu, saa hii ni saa ngapi? Serious. Saa hii ni saa 4 ya asubuhi. Wale malaika na wazee 24 wote wakiwa wengi hivyo, na wale viongozi wao viumbe wanne wanaimba mtakatifu wakiwa na njaa. Unamaanisha hawajakula kitu? Kama wamekula na mimi niko hapa na niko na njaa hivi, si unitumanie? Hiyo siku Mungu alinguza cousin moja. Cousin akatuma kwangu pesa mingi. Na nilipompigia simu, akaniambia, "Ndienda ndeto syaku oyu, ambao tumia mbesa isu, ndienda kinene. Sitaki story." Following day nikampigia, akaniambia hataki story. After several days ndiye alichukua simu yangu, ndiye alinipigia mwenyewe. Akaniambia, "Singechukua simu yako, nilikuwa na stress. Maana hiyo pesa nilikutumia, nilikuwa nimeenda kumbank siku 3. Naenda kumbank, kitu inaniambia hiyo pesa nisiweke kwa account, nikuwekee. Narudi kwa kazi. Saa ingine nikienda kwa bank, nasikia hiyo sauti." Baadaye akanitumia, lakini kushingo upande. Maana nilikuwa nimeuliza Yesu, mbinguni wanaimba mtakatifu wakiwa na njaa.
Wathi ũcio wothe wĩngĩbĩtwo aume acio maibũnie. Kwa nini niachiwe jana? Mimi ni mtumishi. Na kutoka siku hiyo nikajua mbinguni kuna Mungu anasupplyingi mahitaji ya wahubiri na mahitaji ya watu wake. Wapendwa, wacheni niwaambie, hata kukosa pesa ni limitations. Kuna maroho yanaweza mimi nilikuwa nimewekewa limitation ya pesa. Yaani nikipata pesa yeyote, tumama tunakuja, kila mtu mahitaji yake, na tutoto tuko na backup ya machozi na kulia na tupea na achwa hivyo. Lakini hiyo nira ilivunjika. Siku hizi hiyo sina. Hiyo sina. Bwana asifiwe. Hiyo sina, hata pesa inanitafutanga. Hata nikiwa hapa nimeona ingine imeingia. Bwana asifiwe. Hapa imeingia saa hii ngapi? 15,000 kutoka kwa nani? Fulani wa fulani. Saa hii ikiwa hapa. Na sijui ametumana ya nini, lakini hii ni yangu ya kula na kunywa kwa raha zangu. Bwana asifiwe. Lakini kitambo ningepata kapesa kama haka. Tumomba ili tuote tunazunguka na ngawa yote. Lakini Mungu aliniondolea limitation ya kugawa pesa hivyo. Hata nikigawa na baki na mingi kuliko zile nimepeana. Kwa sababu gani? Niliondolewa limitation ya pesa. Mtu anaweza wekewa limitation ukawa hauwezi pata pesa katika maisha yako. Pesa ingi. Sasa huyu anafanya nini saa hii? Saa 5 imebakia dakika 7, dakika 3. Yaani hajalala. Over your lives will be removed in the mighty name of Jesus. Limitation yako ya kuongezeka iondoke katika maisha yako. Watu wakubariki bure. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu amefanya hivi, nimemtemea mate safi yasiyo na kohozi. Pesa imutafute like what is this? Awe anakuwa na kesha ya kuhesabu mamilioni na mapesa. Kwa jina la Yesu. It is possible, it is doable. Sa huyu anawaambia kwa sababu hawa tumewazuilia na bado hatujawaweza, tuanze kuua wale wanasaliwa kwa mawards. Hiyo ni limitations. Na hizo ndizo watu wamewekewa. Na siwezi maliza ujumbe huu, nataka tu uelewe point ya if I say nitasoma maandiko yote ya limitation tutashinda hapa na sitaki kukaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. Balaki anatumana kwa Balaamu, anasema hawa watu ni very successful, come and bewitch them. Njoo uwaroge, njoo uwalaani, uwadhoofishe, ili wakisha dhoofika nianze vita na wao, niwamalize, niwatandike. Shetani aanzangi vita na mtu ambaye kwanza hajamdhoofisha, hajamwekea limitation. Numbers 22, enda usome hiyo. Praise the name of the living God. Numbers 22, 5 to 7. At your own time, go read. Bwana Yesu apewe utukufu. Hallelujah. Numbers 22 verse 5 downwards. Praise the Lord. Balaki anatumana kwa Balaamu, anamwambia ya kwamba njoo, kuna watu wameingia mji huu, kuna watu wameingia eneo hii na wana nguvu sana, na isitoshe ni wengi, wanafunika uso wa dunia na wako majirani. Sikiliza, wako wapi? Anasema they are settling next to me. Listen to me. Listen to me. They are neighbors. You don't share the piece of land. You don't share shamba. But when they see customers coming in, customers coming to your job, they see you building a new house. They see you buying a new goat, a new cow. They begin to plan against you. If you don't fight limitations, those goats, they die. Hizo ng'ombe zinakufa. Lazima katika maisha yako, kama unataka kupanuka, uinuke kinyume ya vitu za kuzuilia maisha yako. Kuna vitu mingi huzuilia mtu asiondoke. Hata magonjwa, afya inaweza wekewa limitation. Ukapata ya kwamba afya yako hauwezi maliza mwaka bila kumaliza pesa na hospitali. Kwa nini? Umewekewa limitation ya afya yako. Na kama si wewe mgonjwa, ni mke wako. Kama si mama, ni mtoto.
Kama si mtoto ni mjukuu, kama sio mjukuu ni mzazi wako. Limitation ya afya, limitation ya maisha. Yaani unapata ya kwamba pesa haitulii, haupati amani, umezuiliwa pande zote, umezungukwa kila eneo. Na ndiyo siku moja kulikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Elisha. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anafunuliwa siri hata za chini ya kitanda. Angeambia mfalme mambo yamepangwa ufunguni. Na siku moja wafalme wakawa wanapanga kushambulia nchi ya Israeli. Mtumishi wa Mungu anaenda anaambia mfalme kumepangwa hivi na vile. Mfalme wa Asiria akasema, bila shaka lazima kuwe kuna mmoja wetu anapeleka siri zetu kwa mfalme wa Israeli. Watu wakamwambia hapana, kuna mtu wa Mungu Israeli, na huyo mtu hata ukipanga nini chini ya kitanda atajua. Mfalme wa Asiria akasema, twendeni tukamumalize, twendeni tukamzunguke, twendeni tukamzingire, twendeni tukaue huyo nabii wa Israeli aache kutoboa siri zetu. Na wote wakaenda. Maandiko inasema walimzingira. Kwa nini wanamzingira? Wanashika network, wanazuilia flow, wanazuilia asiendeleze kile anaendeleza, huduma yake isiwe na impact. Lakini kabla hawajafika, malaika na wao wakazunguka. Kwa bahati mbaya, kijana mmoja mtendakazi wa mtumishi wa Bwana akatoka nje kwa shughuli zake za kibinafsi. Alipotoka kwa shughuli za kibinafsi, akapata wameshazungukwa. Akarudi ndani, akaambia nabii nitwathela, tumekwisha, tumezungukwa na jeshi, tumeisha. Elisha hakushtuka. Elisha hakushtuka, alifanya tu kuongea, akasema, Mungu, fungua huyu macho ajue walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Papo hapo macho ya Gehazi ikafunguka, akaona ya kwamba malaika wenye upanga, malaika wa vita wamekita, wameweka kambi, hawawezi wakaguswa na mtu. Kutoka hapo mtumishi wa Elisha akajua ya kwamba tuko na ulinzi mkali, hatuzuiliki, hatuwezi. And na muda mchache, Biblia inasema ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba Elisha akaondoka hapo, akawauliza, mnatafuta nani? Wakasema, tunatafuta mtu wa Mungu anaitwa Elisha. Akawaambia, njooni niwapeleke kwake. Ndumba kando sya andũ syonthe syaatĩĩe Elisha, akamonie kwa Elisha. Ũla momantha no we monena nake. Yule wanatafuta ndiye anaongea na wao, yule wanatafuta ndio anawaonyesha njia. Akawapeleka mpaka kwa kambi ya jeshi na kwa mfalme. Na wakifika hapo, Elisha akasema, na wafunguliwe macho wote. Wakafunguka macho. Walipofunguka macho, wakajipata wako wamezungukwa na jeshi na askari, wako barracks. Wako barracks. Mfalme yako hapo, jeshi yote imeshika bunduki zao, na hapo ndipo wanaamukia. Wakauliza, tuvikie va ata? What has happened? Kwa nini? Kuna limitation zilikuwa zimefungiwa Israeli. Kuna limitation zilikuwa zimefungiwa Elisha, haungemuua hata ukitaka kumuua. Ninatangaza katika maisha yako, hata wale wanatafuta kukumaliza, hawatakukumaliza, kwa sababu kila limitation imeondoka juu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako, tupigane na hii roho ya limitation katika maisha yako. Hata majirani wakikupangia, hawatakufikia, hawatakuweza katika jina la Yesu. Hata maadui, hata watu wabaya wakipanga kuzama kwako, limitation hazitafaulu juu ya familia yako, juu ya kanisa yenu, juu ya huduma yako, juu ya watoto wako. Hata wakienda chuo watamaliza vizuri, wote wataleta madigrii nyumbani katika jina la Yesu. Wakinunua magari haitawaua, wakijenga manyumba hayatabomoka, maana limitation za maendeleo zote tunazitangazia kuondolewa.
Shalabakanda lababa lakabalabadababa. Omba kinyume na limitation yoyote unajua katika maisha yako. Wengine mumewekewa limitation ya pesa. Ninaondoa limitation ya pesa. Ninaondoa limitation ya utajiri. Ninaondoa limitation ya kipawa. Una kipawa lakini hauvukangi mipaka. Una kipawa lakini hauna demand. Zakalabakatalabadaba lekabaladadadadababa. Katika profession unaweza wekewa limitation, lakini leo ninatangaza every professional limitation be removed in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Shalabadadadadadadadadaba lakabakapayando makalabalabadadadadaba leparabazakata. Omba kinyume na kila limitation. Limitation yoyote unajua inatenda kazi katika maisha yako, katika wito wako, katika taaluma yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika maisha yako. Kila limitation ambayo imepangwa, ambayo imekusudiwa, tunaiondoa, tunaikwamua, tunaipepeta, tunaivuruka, tunaitatua kwa jina la Yesu. Hatutawacha kuongezeka, hatutawacha kuongezeka. Biblia inasema Daudi, wafuasi wake wa kwanza walikuwa watu wenye madeni. Daudi hakupata watu wa maana. Watu wote waliokuja kwa Daudi walikuwa wagonjwa, walikuwa wenye madeni, lakini muda usio mrefu wakafanyika the mighty men of David. I declare and decree, you will become one of the mighty men of this ministry. You will become one of the mighty women of this ministry in the name of Jesus. Labda uliingia ukiwa mnyonge, ukiwa chini. Natangaza jioni ya leo, natangaza usiku wa leo, wote mlioingia katika huduma hii mkiwa chini, mutainuka. Kila limitation tunaipiga vita, hatutawekewa. Every speed governor ninaondoa, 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 ninaondoa kila speed governor, iondoke, iondoke, iondoke. Zilabalabadadadadadadaba. Zilabadadadadadadadaba. Lakabalabakababos. La ba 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 ba. La bakabara baba. Lebadadadada shaba. Rekaba shababa. Every limitation, I break your yoke. I break your chain. Wale wamewekewa limitation ya mapato, limitation ya hela, limitation ya mafanikio, limitation ya kazi, na iamuru iondoke, na iamuru ikufe, na iamuru iondoke, na iamuru iondoke. Kila limitation ya maisha, limitation ya ndoa, limitation ya taaluma, limitation ya kazi, ninaiondoa leo, ninaiondoa leo. Kila limitation ya family ninaiondoa. Ondoka, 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 ondoka wewe limitation.
Yeah. Yakalabalabalabalabalaba. Elelele baba yantalamazaya. In the name of Jesus, oh God. In the name of the Lord. Yes. Kila vizuizi vyote, kila vizuizi vyote. We will destroy you. Makatarabarabarabaraba.
Wewe ni Mungu we, wapasua mawimbi, haufananishi na kitu kingine. Nataka useme wewe ni Mungu we, wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishi na kitu. Sema wewe ni Mungu we, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu.
Haufananishwi.
Kitu kingine. Nataka ushike mtu mkono. I want us to pray a corporate prayer. Nataka tuombe maombi ya ujumuisho. Because I know some of us are weak. Wengine wetu ni dhaifu. Umelemewa na vikwazo vyako. But I want you to hold out somebody hand. Napoomba maombi sababu ya wakati. Nataka niyaombe ombi la imani. Ombi la imani, sema ombi la imani. Ya kwamba kila vizuizi vyote vikaondolewe. Hiyo limitation ya members 20 ipasuke, iondoke, ivunjike. Amen in the name of Jesus. Hiyo limitation ya biashara, hiyo kukaa kwa kioski nimekataa. Hiyo kukaa kwa kakeja nimekataa. Hiyo kufungwa kwenye kechi ya mashetani ufunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo limitation, watoto wako wezi wakapata kazi nzuri, ninaivunja katika jina la Yesu. Hiyo limitation, hati kwenu hakuwezi kuwa na kiongozi, hakuwezi kuwa na mtu wa maana, tunaivunja katika jina la Yesu. Nataka ushike mtu mkono tuombe. Baba Mungu wetu, tumekubali kukombolewa, tumekubali kufunguliwa. Bwana, nataka kutangaza ya kwamba kila kizuizi, kila kitu ambacho kinashusha na adhima yetu ya kuinuliwa, kupanuka na kuweza kusonga mbele, katika jina la Yesu, kwa mafuta ulionitilia, kwa upako na neema ulionidhaminia nayo, kwa ukombozi wa watu wako, ninatangaza leo mene mene tekeli, ninatangaza mene mene tekeli peresi juu ya hiyo kitu kimekusumbua, kutoka leo kiondoke. Ninatangaza leo ufunguliwe, uwekwe katika ulimwengu mwingine. Wakati wa vikwazo umeisha katika jina la Yesu. Ninatangazia hali yako ya kijamii, hali yako ya kikazi, hali yako ya kibiashara, hali yako ya kihuduma. Ninatangaza ya kwamba kila vikwazo vyote vipasuke kama bahari ya Shamu, vipasuke kama Yorodani. Ikiwa Yorodani ilipasuka, Yoshua wakavuka, Musa wakavuka, nikiwa kwa hii madhabahu ya Rehoboth, madhabahu ambayo ina neema, Ya kuinua watu na kutetea watu. Ni neno tetewe ni Ngai. Hiyo bahari yako ipasuke, hiyo kikwazo kipasuke, upate njia, pata njia, pata njia. Hiyo kikwazo cha kihuduma kwenu kiondoke, mpate nguvu ya kujenga, pate nguvu ya kununua uwanja, pate nguvu ya kununua vyombo, pate nguvu ya kununua gari, pate nguvu ya kununua vitu mnahitaji. Njia ninaifungua, ninafungua njia yenu, njia yako ifunguke, njia zenu zifunguke. Inua mikono yako, pigie Yesu makofi. Hallelujah.
Haufananishi.
Hallelujah. Hallelujah. Hey! Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liwe? Mwambie mtu liseme. Liseme. Hey! Liseme. Mwambie mtu liseme.
Liseme.
Hey!
Kwa nini?
Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Somebody shangilia, shangilia, shangilia.
Liseme. Liseme. Litaje. Litaje. Kwa nini?
Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Vai vata wa kutelema.
Kana ngoko inama. Yesu. Nina DNA yaku. Vai vata wa kutelema. Kana ngoko inama. Yesu. Nina DNA yaku. Vai vata wa kutelemanga. Kana ngoko inama. Yesu. Nina DNA yaku. Takala kalondu kakuthinzwa. Makumoni waleile ni waku na ndiwoke. Ni waku. Ni waku. Yesu. Ni waku na ndiwoke. Ni waku. Ni waku. Yesu. Ni waku na ndiwoke.
Salimia mtu hapa, mwambie tuna DNA ya Yesu. Tuyeteleka.
Oh, yes, amen.
Ni wataitila wathi. Nasikia kukata mkono ndieteleka. Nina Yesu ndieteleka. Hallelujah.
Amen.
Situpigie.
Wazuri jameni.
To Jesus.
Hallelujah. Yeah. Hey.
Glory!
Hey.
Glory!
Hey, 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 hey. Yeah. Wakisha sawa, wakisha sawa. Wakisha sawa. Hallelujah. Hey. Hey.
Happy birthday to you.
Hey. Hey.
Happy birthday to you.
Hey. Ukaimani.
Happy birthday,
Fine friend.
happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Dear
happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Reverend.
Wait, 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 wait.
Happy birthday to you.
Shangwe na vigelegele. Amen. Hallelujah. Tunaimalizia. Hey. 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 Haya. Acha kuchora. Achochori. Hey. Wait. Wait. Eh? Wait. Amen. Tunaimalizia namna hiyo. Tukisherehekea our overseer. Ono tutoli na ni mtoli katika hatua.
1, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Kwa Yesu niko poa. Niko poa. Kwa Yesu niko poa. Niko poa. Kwa Yesu niko fresh. Niko fresh. Sema kwa Yesu niko poa. Niko poa. Kwa Yesu niko fresh. Niko fresh. Twende, kamata. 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 Two, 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 two. Wapi vigelegele? Two, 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 two. Kama niko juu, kama niko juu, kama niko juu, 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 juu. Celebrate to Jesus. Twende, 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 twende. One, two, kwa subira na yo. One, kwa subira na yo. Twende. One, two, two, kamata, B, kamata, B, kamata, B.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuatianie kabla hatujatoa sadaka, nataka tumalizane na hii kitu. Bwana asifiwe sana. Wanyama watoto kutolela. You can imagine I was among the wasolis. Amen. Na hii haikatishwi na watu wengine, unaikata peke yako na Mama Praise. Pasua kitu. Bwana, hata hakuna kuongea mambo mengi. Pasua kitu. Twape kwa la mtume o. Mrumana kwa ile ngwenome. Hiyo ni zawadi ya mama.
Ya nungaye. Hallelujah. Amwimbieni basi akate.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Reverend.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukwatianie. Hallelujah.
Amen.
Tunapenda upasia wetu. Tunapenda uvasia wetu. Na katika hiyo hali ya kuweza kuondolewa limitation, hata wao wameondolewa limitation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, we milomana. Katotwa eto ya onithita kenda no kelwe. Amen. So tunataka akate ndio aonjeshe mama.
Amen.
Tuwe tilima maye. Amen. Kata uonjeshe mama. Usimu ike kia mama ne ichana chako. So wawe teto ngali chonte. Nonye neze kila kiendete. Amen. So mama kubangia itinwa behind the curtain, mabezi no more banga behind the curtain.
Amen.
So ulikuwa umepangwa, ni mimi tu nilikuwa najua. Na singeweza kukuambia. Nilijua kila kitu lakini nikajifanya tu. Mimi nakuanga hivyo tu. Mimi ni mtu mzuri sana wa kukeep secret. Ukitaka siri yako ihifadhiwe niambie. Sio kama watu wengine. Ukimwambia naenda kusema. Amen. So tutakata hata ndio Muthembi aonje akienda angalau na akatiwe kengine ka kujienjoy. Amen. Tunafanya hivyo kwa haraka, then we do tunamalizia. Itu ya nie mama. No kwa kwenda bonyata. Bwana asifiwe sana. Ndoboye ndi. Ndoboye mama. Ombe. Nashukuru. Ngoja kidogo.
Acha tushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu Bwana ya baraka ya uhai tena ambayo umempa mtumishi wako Bwana. Tunapoenda kukata keki hii Bwana, tunaamini ya kwamba huu ni mwanzo tu, unaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu Bwana umetuahidi Bwana kutuhifadhi na kutushibisha siku. Naomba ya kwamba tunapoenda kula keki hii, mtumishi wako anapokula, Bwana akakule kushiba siku mingi katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema Daudi aliishi siku hadi akashiba. Bwana anapokula akakule siku mingi katika jina la Yesu. Tunakupenda, tunakuheshimu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Nataka tuelewane. Atalisha mama, atalisha mama, mama amlishe, alafu alishe referent, na kama atataka kulisha ataniambia, then we pray for him, alafu tuachilie maneno yale mengine. Nyamwetu kaji kumia tu ya kwathiukia. Amino ne Muthembi agumie nyake, agumie itha ciana, agumie kibeti kyake, ethingwe agumie abonga ya mdilikana. No. Mwi Yesu natayo. So aswange tuketha na haraka kila mtu ukukwata. Si ni sawa? Tafadhali tumeamua tufanye hivi ndio tuokoe muda. So it is your turn. Amina kwikuyo to muboya. Amen. Haya. Niwe bwana mama. Amen. Niwe tondo kanywa wake weana.
To
Haya.
Yesu we nakupenda.
Haya.
Bwana Yesu we nakupenda.
Ah!
Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda.
Kama vile ah.
Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu.
Aendelea.
Yesu.
Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha
Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
Kama vile
ulivyonipenda kwanza nakupenda.
Kisha tena
ukatoa uhai wako nakupenda.
Yesu. Ah, Yesu.
Amen.
Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulikujua, nami nimewekwa huru, ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu?
Nami
Nani asimame badala yako?
Baba.
Mama,
Ah, Baba.
Ninajua Yesu anipenda mimi.
Yesu we Bwana Yesu.
Bwana Yesu
Yesu we nakupenda.
Yesu
Yesu we nakupenda.
Kama vile
Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
Yesu we.
Yesu.
Wapi vigelegele?
Hey.
Chini, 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 chini. Maũndũ makwa maila.
Maũndũ makwa maila. Hey.
Maũndũ makwa maila.
Maũndũ makwa maila.
Nekala, nekala na Ngai. Maũndũ makwa maila.
Yeah.
Ngai, maũndũ makwa maila.
Nekala na Ngai, maũndũ makwa maila. Nekala na Ngai, maũndũ makwa maila.
Oh, maũndũ makwa maila.
Maũndũ makwa maila.
Maũndũ makwa maila.
Maũndũ makwa maila.
Chini, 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 chini,
Chi, chi, chi. Ai.
Ninakupatia Ngai wakwa, nakupatia Tata.
Ninakupatia Ngai wakwa na ninonie Tata.
Nakupatia Ngai wakwa, nakupatia Tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, nakupatia Tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Tata,
Tata, Tata.
Tata, Tata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa nataka tumbariki. Nataka tumbariki ndio tukule keki vizuri. Nataka apige magoti hapa pamoja na mama. Tuwanenee, mama utakuja. Mama utakuja tuweze kuombea mwana wetu. Kila mtu kwa keki no mutlanga ya ome. Unaweza kuendelea kukatakata. Unaweza kuendelea kukatakata tukiombea. Usisahau vile inakatakatwa. Nataka mama akuje, we bless him. Nataka kutangaza miaka mingi. Tena watoto wote. Wapi Praise? Ulinzi wa baba ni ulinzi wenu. Praise ako wapi? Kuja naye, kuja na askofu. Hata askofu akuje. Tutawapea nafasi ya kunywa, lakini wacha tuombe ndio tumine kisa. Pole pole pole, ni ukakite. Shika dadi mkono. Shika dadi mkono. Nataka tuombe, nataka tuombe. Nataka tuelekeze mikono, tutaenda kuomba tuwabariki. Tuelekeze mikono kama unapenda overseer wetu, unapenda Mama Praise, pastor wetu, unapenda jamii yake. Tunataka kutangaza ya kwamba Zaburi 23 ni portion yenu. Bwana atakuwa mchungaji wenu, hamtapungukiwa na kitu.
Mjapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hamtaogopa. Gongo lake na fimbo yake itawafariji. Atawaandalia meza mbele ya watesi wake. Kikombe chenu kimejaa na kimefurika, na bila shaka mtadumu kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Situombeni jameni. Baba wa mbinguni, vyombo chini kidogo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa kuhifadhi Reverend na jamii yake na watoto. Na kama vile Bwana tunafurahia uwepo wako usiku wa leo, tunafurahia maisha yake kwenye hii madhabahu. Bwana alikulia, alilelewa kwenye hii madhabahu, umemuita kwenye hii madhabahu, umempigania akapata kazi, akapata mke. Kwenye hii madhabahu umempa utajiri. Kwenye hii madhabahu utamuinua kutoka kiwango kwenda kingine. Kwenye hii madhabahu umemwekea ulinzi. Kwenye hii madhabahu utamuinua viwango vya kimataifa. Kutoka kwa hii madhabahu Bwana, baraka yako ya hii madhabahu itamweka kwenye utajiri. May he prosper, become prosperous, na aendelee kufanikiwa kabisa according to the prophecy ya jana. Kama vile Isaka aliendelea kufanikiwa, akaendelea kuongezeka kufanikiwa, na akafanikiwa kabisa kwa wafanyikazi, kwa mali, kwa hali na vitu vyote. We make a declaration that he will live full package. Ataishi ukamilifu wote wa miaka yake. Hakuna silaha imetengenezwa kinyume na yeye na mke wake na watoto wake itafaulu, na kila ulimi utainuka kumhukumu. Ninahukumu saa hii, atakayembariki abarikiwe, atakaye mlaani alaaniwe, kwa kuwa ni urithi wa Bwana. Tunawabariki na watoto wenu. May you live and fulfill your dreams. Live joyfully, peacefully, na mfanikiwe katika njia zenu zote. Bwana wasaidie kuishi miaka nyingi, fanikiwe, mfaulu, afya nzuri, muishi mpaka ukamilifu wa miaka na miezi na wiki na siku na masaa, according to the will of God. We bless you, Father, and we speak blessing over their lives and protection ya ulinzi wa damu ya Yesu na malaika. Wafanikiwe kimagari, wafanikiwe Bwana kimaeneo, wafanikiwe kimapato, wafanikiwe kimaisha, kimijengo, wafanikiwe kila kitu, ndio waishi jamii yenye furaha, wafanikiwe kipromotion kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. I wish you happy birthday. Blessing from your father. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Happy birthday. Full of blessing of God. In Jesus' name. Si tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hata kama ni surprise, lakini ni nzuri. Amen. Kenya mauta yake lo make. Amen. So, asanteni. Bwana wabariki. Mama Praise, Mungu akubariki. What a surprise. It's a very good surprise na vijana wa GRC Capital. Mungu atubariki. Amen. So nataka tutoe sadaka zetu tunapoendelea kukula. Tutoe sadaka zetu. Sadaka zetu zile za ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen, amen. Wameleta dhabihu ya baraka, tuseme amen. Wameleta dhabihu kwa Baba ya baraka, tuseme amina. Tuseme amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Kaukeki wa bamo Mungu ni wathima wa mute. Ni matama mute opo. Basi amen. Basi nataka tumtolee Bwana dhabihu. Tumtolee Bwana dhabihu. Nisaidie na simu yangu. Saidie na simu yangu. Saidie na simu yangu. Tuwekewe screen. And by the way, you look very, very smart. Hata pale kwa mtandao. You look nice. You look blessed. You look kuona mbali. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sio pigie Yesu makofi mazuri. Amen and amen. It's okay, it's okay. Amen. Katukwatianie, nataka tutoe dhabihu zetu, tuwekewe screen namba ya unajua tusipofika hapa tutakuwa na night vigil na kesho tuna injili. Sasa aliti ya 18. So I have to be very careful. Ndio maana nimeipeleka teketeke kama baskeli ya ngo. We Yesu na that how much we love you, Reverend, and we treasure you. Tunafurahia vile umekuwa vizuri. May you live to fulfill all your dreams. May you become kile Mungu amependa ukue, sio miaka tu, lakini utimize God's purposes. Uishi siku moja useme kama Daudi alipotimiza wajibu wake. Sema amen. So God bless you. Nataka uingie kwa mfuko wako tuweze kumwabudu Bwana katika matoleo yetu. Mimi nishaizoea, hata sitaiangalia. Nimemanye yenye. Niona ndimesisia. By the grace of God ndimesisia. Anukuona chuoli ko bau. Ehe. Tuthiende 400. Na 400 indi na 200. Pita nukulwa eka. Haya tubalikendi. Ii manana. 12. Ukona ngutichewe. Imwe imwe imwe. Kani jika iye iwome baja niende. Haya rongethia. Mwi Yesu na dawe. No kwia Ngai ni mubea. Na uni watu ekau. Lwache amen. Gospel Revival Center Kase. Na kama unaleta dhabihu yako ya taslim, si ulete hapo. Amen and amen. Kwa hivyo watu wanaendelea kulishwa keki. Watu wanaendelea kulishwa keki. Nipatie bahasha. Saidie na bahasha tafadhali. Uniandike bahasha moja na kalamu. Ndio sababu ya wale wanahesabu. Kama umetuma na simu, make sure unatumia bahasha ndio uweze ku Amen. Tumalizie haraka. Na vijana mjue, mkimaliza keki yako nitakulia kwa ofisi. Na Muthembi na mama na mama Praise, kuna keki ya high table. Msisahau. Na vijana, the musikis. Hebu leteni sahani moja. Sahani moja the musikis. Sahani. Lete sahani moja ya the musikis. The musikis.
Chu, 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 chu. Twende.
Haya, lete.
Twende. Wapi vigelegele?
Haya.
Amenijibu zaidi ya vile nilivyoomba.
The musikis. The musikis.
Nimemuomba kazi, amenipa na ndoa.
Hello, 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 hello. Oi, oi.
Nimemuomba watoto.
Mutakula luku. Endeleeni kuimba na watetea na mnaimba tu. Mutakula luku. The musikis. Mutakula luku tu. Hebu leteni ya watu wa muziki. Ya watu wa muziki. Watu wa muziki hawajapata kitu. Na wapendwa, mtakula luku. Imbeni tu, endeleeni kuimba tu. Mtakula luku. Ngojeni kwanza. Tumalizie, wapewe. Haya, mwingine simpatie watu wa muziki jameni. Wakatie wapelekewe. Wasikule luku. Amen. Situruhusu tutoe Muthembi and the team. Reverend anapokuja atumalizia atuambie ratiba ya kesho. We are very much grateful. Thank you the cake team, thank you the matrons. Amen and amen. Tuonane kesho asubuhi.
Twende.
Hallelujah. Baraka ako wapi? Wapi Baraka? Baraka ako wapi? Ha? No, wacha sija kuambia uniambie. Nasema Baraka ako wapi? Where is Baraka?
Twende.
Amelala, awekewe. Ni hiyo tangiwa, atangiwa chuo.
Hii wekee baraka ni ya kuokoka. Mwambie sababu ya kuokoka nimemwekea keki. Ameokoka leo nikiona. Wakiwa na mwana Reverend matangi watuo ichokoni bati chake ng'ang'ani. Umepata ndugu? Tafadhali msinyooshe huyu brother. Na vile ametubamba. Amen. God bless you.
Twende. Wapi vigelegele? Makofi namna hii, twende. Twende. Chu, chu, chu.
Lo, kuna mtu hajaleta sadaka? Kila mtu ameleta sadaka. Umetoa sadaka? Oh, sikujua. Kila mtu ameleta. Kila mtu ako sawa. Mungu awabariki. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Reverend wetu tunampenda sana. Amen. Amekuwa mzazi wetu. Amen. Huko Kitui ametusaidia sana, ndio maana tumetaka tumfanyie ka surprise kidogo.
Exactly.
Hatuna kile kikubwa cha kumpatia, lakini tumemuonyesha upendo wetu kwake. Si tumpigie makofi.
Hallelujah. Reverend, receive hiyo tu ndio tumeona tukupatie. We plan, tulisema tutakuambia usitangazie umma. Amen, amen. Barikiweni sana. Amen.
Chu, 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 chu.
Dance, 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 dance. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God is good
All the time.
and all the time.
God is good.
Wow. I'm overwhelmed. Hallelujah.
Amen.
Thank you so much, my love, for such a surprise. Hallelujah. Thank you so much, my lovely sons and daughters from Kitui, for such a love and sacrifice and surprise. Amen.
Amen.
Thank you so much, our dear parents, my papa and mom in the absentia. Thank you so much, GRC Northeastern Region Kitui. Wow, for the love. Asanteni sana. Sina maneno ya kutosha ya kuwashukuru. Nasikia ni kama nimezaliwa tena. Kama vile Reverend alikuwa anasikia, anasema amesikia kufufuka. Tabii nimesikia nimezaliwa. Praise be the name of the Lord. Hiyo keki nimeikula nikasikia sasa ninaweza enda another journey kama Elijah. Bwana Yesu asifiwe sana. So may the Lord bless us and thank you for celebrating me. May God cause people to celebrate you. I'm saying may the Lord cause people to celebrate you too. Amen. Amen. For the interest of time, naomba tuweze kufika hapo. Nishukuru sana kwa sababu ya kila mmoja wetu. Nyinyi ni watu wa ajabu. Yaani saa 6 na bado uko macho. Hebu salimia mwenzako kwa heshima kubwa, umwambie wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani saa 6 na hujaenda nyumbani, saa 6 na bado uko macho. Mwambie wewe unaenda mbinguni. Salimia mtu mwingine umwambie wewe unaenda mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko na wanawali walikosa mafuta ya kutosha. Walizimika tu mapema.
Bwana harusi kuingia, wakapatikana hawana mafuta. Ambia jirani yako, asante kwa kuwa na mafuta. Kilomba ndumwe mauta kilomba. Hallelujah. Amen. Tukitoka kwa hii conference, our churches will never remain the same again. I'm saying our branches will never remain the same again. Hallelujah. Wangapi wanaamini ya kwamba our branches will never remain the same again? Amen. Because we are coming out of this place power packed. Holy Ghost power packed. Huko Kitui tunasemanga hivyo. Hallelujah. Amen. So we are almost towards our climax, ama tunakaribia ni kilele ama ni kelele? Ya, ni kilele cha mkutano wetu. And by the grace of God, Biblia inasema ya kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Kwa hivyo naomba tu tafadhali, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, siku ya kesho tuje tumalizie kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndio tutakuwa tunafanya commissioning, tutakuwa tukiombewa. Bwana Yesu asifiwe sana, na tukiwa commissioned, ili tukitoka mahali hapa twende katika neema na twende katika kibali cha Mwenyezi Mungu. Praise be the name of the Lord. So ambia jirani yako, afadhali ungemisi ya jana. Mwambie afadhali ungemisi ya leo. Talk to somebody. Oh. Talk to somebody. Mwambie afadhali ungemisi ya leo. Mwambie ya kesho. Hiyo hapana apology, hiyo hapana kukosa. Bwana asifiwe. Amen.